Karibu Tuzo Online.
Unajua kinachoenda kutokea. Kwa hiyo ina maana sisi hatuna wasiwasi. Tunajua ile vurugu walianza kwa sababu wanamuona Simba yuko kwenye mbio za ubingwa na inshallah ubingwa tutapata. Leo unaona Almas Kasongo kaambiwa mbaya, sijui nini, ana makosa yoyote katolewa, sijui walimtaka nayo Kidau atoke, sijui nini, kwa sababu walikuwa wanaona wanaharibikiwa. Ukiangalia msimu wa mwaka jana, wajuzi wa majuzi wote walivyokuwa wanainua kwapa, wale walikuwa watamu kama sukari, lakini leo wamekuwa wabaya kama shubiri. Hawawataki, kisa Simba ameleta upinzani mzito, na ukweli wamepewa upinzani kwa sababu ukikaa ukiangalia Simba unaambiwa oh, anapata favor. Angalieni yeye, juzi ilikuwa Aucho apewe kadi nyekundu, watu wote tunaona kaenda kumkanyaga mtu, lakini umeona goli lao la offside la wazi, mtu kakaa mbele kama imamu anaswalisha, mwamuzi kama hajaona, kimya, watu wote, wachambuzi wote. Na cha kufurahisha hadi mchambuzi nguli ambayo yuko sehemu nyingine, Hansi Rafael kaposti kwamba ile ni offside. Sasa uoni balaa hili? Kwa hiyo ina maana wao leo utamsema Almas Kasongo mbaya, utasema Wilfred Kidao mbaya, Karia hafai, wakati soka linapanda kila siku tunavyokwenda. Kwa hiyo ina maana wao wameona kwamba hawapati na washatumia gharama kubwa kudhamini machawa wao ili waendelee kupata pointi tatu tatu na magoli mengi. Kuna wengine shekhe washapigwa goli sita huku sita kule, 12. Kuna waliopigwa 11 hao machawa. Lakini ukiwaangalia hao wasiodhamini hamna hizo. Kwa hiyo ina maana tunakwenda sisi kuutekeleza ubaya ubwela. Na kombe inshallah tutapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumejipanga.
Ni rasmi,
Mwenyezi Mungu anakuambia aljitihada wajada, ukijitahidi utafanikiwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunaenda kupata mafanikio juu ya hii Simba yetu ya ubaya ubwela.
tunaweza tukasema kabisa vita ya golikipa bora na mfungaji bora imekwisha.
Tayari zamani zamani kabisa ishakwisha tayari. Ukipiga hesabu we mwenyewe ushajua. Ya mfungaji bora ndio bado tunaendelea nayo, lakini vita ya goalkeeper bora tayari asubuhi tu.
Uhakika.
Uhakika ukiwa na timu nzuri, ukiwa na wachezaji wazuri, lazima watakupa kile ambacho wewe unahitaji. Kwa hiyo sio wanatupa tunachohitaji, wanatupa.
Ni
Ndio maana leo umeona Simba hii imecheza fainali.
kwa mtazamo wako, ikitokea Simba akashindwa kufua dafu kwenye mechi ya Jumatano, kuna namna mtaidai timu yenu au bado timu inaendelea kujengwa?
Hayo ya Mwenyezi Mungu, sio wenyewe tunajua ili kombe lazima tuchukue. Kwa hiyo inawezekana pia usichukue, kwa sababu Mungu ndio muweza wa kila kitu. Kwa hiyo kama ukuchukua basi, lakini 99% hamna wale wote madunduka hawawezi kutufunga, tunaenda kuwafunga. Ndio maana unamuona akicheza na chawa wake unasema mkali, lakini akicheza na timu nyingine ya nani unauona udhaifu wao. Washakorofuka unajua. Wapo sehemu ya wafu, lakini leo amekuja kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo ukubwa wetu umefanya tupate matokeo. Na sie leo tulikuwa tunacheza na tahadhari kidogo, ili mradi wachezaji wasifanye wapate majeraha.
Kagera leo amekuwa tofauti sana. Pengine kuna kitu ambacho Kagera amekuja nacho leo, lakini maneno pia amekuwa anazungumza kwamba Kagera huenda kuna watu walikuwa nyuma yao kuwapushi kwenye mchezo wa leo.
Hiyo kwani kuna siri? Simba akicheza na timu na haswa ikiwa inatakiwa kwamba ile timu itoe matokeo, basi lazima kuwe na kitu. Hawa leo waliahidiwa draw milioni 25.
Waliahidiwa.
Draw milioni 25. Kwa hiyo ina maana wamekuja kuipambania hiyo milioni 25, lakini wakaahidiwa 50 ushindi. Wamekuja kuipambania, lakini ndio ukubwa wa Simba, na toka tulipotoka timu nyingi zinaahidiwa hawakuweza kupata. Simba ya ubaya ubwela iko moto sana. Kwa hiyo unacheza na hawa watoto wadogo, tunasemaga tu sungu msungile mdodo mkulumiago usunguliliana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako. Kwa hiyo tumekuja tumemchungulia, tumemaliza, tunashukuru Mungu.
Simba wametumia kauli ya mchezo wa mwisho nyumbani kufunga msimu wa 2024 2025. Hii kauli MZARAMO kwako umeielewa ama imekuweka dilema?
Kwa nini nisielewe? Ndio mchezo wetu wa mwisho wa nyumbani ndio huu. Kwa hiyo ilitakiwa wanasimba tukusanyike kwa wingi, na kiukweli tumekusanyika kuwaaga wachezaji wetu katika mchezo tunaoingiza mapato. Mchezo wetu wa mwisho wa nyumbani ndio huu, na wanasimba wengi wamekuja kwa wingi kuhakikisha tunamaliza mchezo wa mwisho wa nyumbani.
Mchezo wa mwisho ndio huu umesema.
Mchezo wa mwisho wa nyumbani huu ndio mchezo wa mwisho wa nyumbani.
Ndio, wa ugenini bado mmoja.
Taswira ya dabi ya Kariakoo ni dabi, ni mchezo ambao unafuata. Mashabiki mlibuka mkasema kwamba hamchezi dabi. Vipi kwako MZARAMO? Dabi ipo pale pale ama wewe unasemaje kama mshabiki lakini mwanachama pia?
Unajua watu tunatofautiana. Mimi sijui kaushawahi kunisikia nasema dabi hatuchezi. Mimi dabi siogopi. Mimi naitaka dabi ili mradi nimfunge kwa sababu nione Kayoko alikosea wapi. Na anaikuta Simba hii ya moto. Nataka akakabwe Mpanzu, akakabwe Mutale. Umeona? Kila mtu nione uwezo wa timu yao kwa sababu mimi naamini timu yao ni dhaifu. Timu yao ilikuwa miaka miwili nyuma ndo nzuri. Umeona? Miaka miwili nyuma ndo kidogo ilikuwa nzuri. Lakini hii ya sasa hivi dhaifu, hakuna kitu.
Kwako
Wachezaji wengi wameshuka kiwango hiyo, na hata ukiona tukiwa tunakwambia tu wewe mwenyewe unajua kuondoka kwa Aziz Ki hawakuweza kumzuia ni kwa sababu wa kiwango. Hamna mtu asiyojua kwamba Aziz Ki wa miaka miwili nyuma sio Aziz Ki wa sasa hivi. Aziz Ki alikuwa nje ya 18, lazima mwambiane asipige huyo, asipige huyo, zuia mguu wake ili asipige. Na wa sasa hivi hata pale akipata nafasi akipiga haiza mnazi au mpira umeenda vibaya, lakini yule alikuwa ananyosha. Kwa hiyo uwezo umepungua na wachezaji wengi uwezo umeshuka. Kwa hiyo hakuna sisi ambalo tunaloliogopa kwenda uwanjani kucheza, na sisi tuna timu yetu imekaa iko vizuri kabisa. Brother Mau Kigamboni, mzee wa bandari bana, kakangu mzee wa bandari, Simba kweli kweli.
Maliza, mimi sina la kuongea. Hebu maliza.
Haya bana, shukrani.
Endelea.
Rotation ya kwenye kikosi cha leo pengine ndio maandalizi sahihi ya kwenda kwenye dabi.
Simba ina kikosi kipana. Na leo umeona kila mchezaji apate kuonja na nini nini. Kuna mwingine ndio mazoezi yake leo kuelekea mechi zingine zozote zitakazokuwepo, lakini kila mchezaji yupo kwa ajili ya kuipambania Simba.
Kwa MZARAMO umetumia kauli ya kwamba una hamu na dabi ya Kariakoo. Kwako
Yoyote, mimi sijawahi kusema hatuchezi na sijui kama inachezwa au haichezwi, lakini lazima Simba achukue kombe.
Lazima
Kama ipo mechi basi ataenda kufa.
Young Africans leo Zanzibar ushindi wa mnono magoli mengi. Wewe unasemaje?
Sasa si umeona anayocheza naye wapi? Si umemwona msemaji wa ile timu jana amehojiwa?
Aliibuka.
Aliibuka, si mmesikia alivyosema?
Akasema
Alisema hii Yanga tunaenda kucheza nayo mechi ni ngumu, timu bora ambayo ina timu nzuri kulipita Real Madrid.
of course.
Kwa hiyo wanaenda kucheza na timu nzuri kuliko Real Madrid. Sasa ukimwangalia tu hivyo unajua bwana huyu sio chawa, huyu papasi. Kwa hiyo wameenda kucheza na mapapasi. Maana chawa ni kidogo, papasi kupe likikuganda limekuganda.
Na wamesema maandalizi ya dabi wanaanzia huko huko.
Sijui kama wanaanzia huko huko, wanaanzia wapi? Sie wala au mechi ipo hakuna, wala si hatujui, lakini sie tunachojua Simba akachukue kombe na kombe tutalichukua inshallah.
MZARAMO, kwa niaba ya mashabiki wengi ambao wanakutazama, wengine ambao hapo hapa tumekuwa tukiona mtandaoni na matamko ya mashabiki wakizungumzia wanataka waone tamko la klabu na kwamba wao msimamo wao mashabiki ni ile barua ya timu ambayo ilitolewa tarehe 12. Wewe umesema unacheza, lakini unadhani kwa nini mashabiki wengine wameibuka?
Sikusema ninacheza. Mimi sijasema ninacheza wala sichezi.
Hauchezi dabi?
Sijasema chochote.
Haujasema chochote.
Sijasema, usininukuu kusema mimi ninacheza.
Sasa
Kwa hiyo mimi sijasema nacheza au sichezi. Mimi nimekwambia Simba lazima awe bingwa.
sawa.
Basi.
Sasa mimi swali langu kwa faida ya mashabiki wengine wanaokutazama, maana unawakilisha wengi. Mashabiki unadhani kwa nini waliibuka na kusema wao msimamo wao ni ile barua iliyotolewa ya tarehe 12 kwamba dabi isipochezwa tarehe 15 basi haichezwi tena?
Kila mshabiki ana miemko yake.
Ndio.
Hilo wewe unajua. Swaiba wako Dr. Mudi siku nyingine anasema Karia mbaya, mara Karia mzuri kama sukari, mara nini. Kwa hiyo huwezi kumzuia kila mtu anachosema. Lakini nimekwambieni mimi sikuwahi, hamkuwahi kuona, hamkuniona kuposti kusema dabi haichezwi.
Kama mtaalamu.
Hilo la kwanza. Lakini sijawahi kusema pia dabi inachezwa. Kwa hiyo nipo 50-50.
Sasa kuna mtu anakutazama saizi anataka akusikilize, labda na yeye akufuate kwamba mimi namfuata MZARAMO, wewe unasemaje?
Sio waende TFF, TFF ndo anajua. Sasa nikajue mie MZARAMO.
Ngoja kwanza MZARAMO bwana. Wewe umesema wewe upo katikati. Haujasema.
Yaani mimi sijasema dabi tunacheza wala hatuchezi.
Sasa kuna
Kwa nini niwatangazie watu wao yachezwa au wachezwe?
mtu yuko nyuma yako.
Wasubirie tarehe 25.
Kuna mtu yuko nyuma yako anataka akufuate wewe.
Atanifuata kinyemela. Mie nipo, akinifuata kinyemela nitamwambia nilichokuwa nacho.
Kuna mtu yuko nyuma yako anasema mimi atakachokisema MZARAMO ndio role model wangu na mimi nafuata hicho hicho.
Sasa atakuwa anakosea.
Sasa
Anatakiwa kwanza anifate mimi. Ananiu. Tarehe 25 sio mbali, bado siku tatu naamini. Sasa lazima tu watu wavute subira. Inna Allaha ma sabirina.
kwa hiyo
Yoyote mwenye kusubiri Yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah kama ipo basi itakuwepo.
Sasa wakati ambapo unasema inna Allah maswabilina, sawa, ni kweli mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo maandalizi ya mchezo ya dabi yanaendelea.
Ndo tunaenda kufanya kwamba itakapopatikana hiyo nafasi basi tunasema aljitihada wajada, mwenye kujitahidi atafanikiwa. Tunaenda kujitahidi, kama ipo basi tutafanikiwa inshallah.
Sasa turudi kwenu nyinyi kama mashabiki, maandalizi yenu kwenye kuisapoti timu tarehe 25.
Timu tushaisapoti toka huko tulipotoka hadi kufikia hivi sasa. Sasa hayo mambo ya kusapoti timu ukawaambie wale ambayo waliokuwa wanataka kuharibu mpira huu. Wameona sasa kuchukua kombe kama tembo kupita kwenye tundu ya sindano, wakaanza kuharibu mpira, kumuona Almas Kasongo mbaya, Wilfred Kidao mbaya, wakati wamechukua kombe kupita hao hao Karia mbaya, ukawaambie hao. Lakini sie Simba tulikuwa tunanyoosha timu yetu, tunaokota pointi 3 kila.